Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikufahamishe mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ukiwa unatoa sadaka kanisani au unatoa sadaka kwa kazi ya Mungu au kwa mtumishi wa Mungu, jitahidi usije ukatoa sadaka ukiwa na haya. Ukiwa na haya usitegemee baraka. Watu wengi hapa duniani tunatoa sadaka lakini hatupati baraka za Mungu, kwa sababu tunapotoa sadaka tunataka tuonekane na watumishi. Tunatoa sadaka ili tuonekane. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima kiondoe. Hiyo ni roho ya kishetani. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Anakuambia hivi kwamba amini nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Watu wengi tunapotoa tunahitaji watumishi watujue, tunahitaji tutengeneze ukaribu na watumishi, tunahitaji yani tuvute kwamba tuonekane sisi tunatoa. Hapana, usifanye hivyo. Unapofanya hivyo, ina maana unajitengenezea kutochota baraka za Mungu. Unapohitaji kutoa, lazima ndani ya moyo wako, andaa moyo wako, mwombe Mungu akusaidie. Lakini pia cha pili, usitoe ili utatuliwe tatizo. Usije ukatoa sadaka yako kwa ajili ya kutatua tatizo. Natoa hii sadaka ili kusudi magonjwa yangu yaishe. Natoa hii sadaka ili matatizo yangu yaishe. Hapana. Mungu anakuwa anakujua. Unapotoa ndani ya moyo ukiwa unamshukuru Mungu kwamba nimeshapona kwa amani, ina maana ile baraka, sadaka itageuka baraka. Lakini ukitoa kama unamlipa Mungu na kupona, ina maana ni kama Mungu unamfanya kama mganga wa kienyeji. Ni kweli ni mtumishi unampa, lakini yule siye anayefanya kazi ya uponyaji, anayefanya kazi ya kuombea. Yeye anaweza aombe, lakini kazi ya kuponya, kubariki, kufungua ni kazi ya Yesu Kristo. Unachotakiwa ndani ya akili yako, usije ukatoa kwa ajili nampa mtumishi kwamba basi ataniombea nitapona. Hapana. Toa kwa ajili ya kumshukuru Yesu Kristo, naye Yesu Kristo huenda atamtumia mtumishi wake akuponye, akusaidie. Lakini akili yako lazima ujue Yesu Kristo ana nguvu. Yesu Kristo ana uwezo. Unaweza upokee mafundisho kwa mtumishi ambayo yatakujenga ili uanze kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini kitu cha tatu, usitoe ukiwa na utofauti na mtu. Jitahidi tengeneza maisha matakatifu. Tengeneza maisha yasiyo na kinyongo, tengeneza maisha yasiyo mkufuru Mungu, yasiyo mchukiza Mungu. Tengeneza maisha ambayo yanakuwa na roho ya upendo. Watu wengi tunatawaliwa na mambo ya kidunia. Watu wengi tunashambuliwa, tunaumizwa. Tunapopitia matatizo basi tunatoa sadaka ili tupone. Ndugu yangu, lazima ujue unatoa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya sheria ya Mungu, lakini hautoi kwa ajili ya kulipia uponyaji. Ukiweza kutengeneza moyo wako ukawa mweupe unapotaka kutoa sadaka, basi na Mungu atakubariki. Lakini moyo wako ukiwa haujawa mweupe, ukatoa aidha kwa sababu wenzangu wanatoa, ukatoa aidha kwa sababu basi tu inabidi nitoe, ukitoa bila kuandaa moyo wako unajichelewesha na hakuna chochote utakachokipata kama baraka. Na unapotoa usitegemee mpaka mtumishi wa Mungu akushukuru. Hapana, kukushukuru tena hiyo itapoteza baraka zako. Hakikisha kwamba unatoa kwa ajili ya Mungu ili Mungu anayeona sirini ndo akutendee. Sababu ukitoa ili uonekane na mtumishi, ukitoa ili nionekane mtumishi nimemsupport, hapo unajichelewesha. Unachotakiwa toa, lakini akili yako yote usitaki hata mtumishi ajue. Toa hata usitake mtu yeyote ajue kwenye maisha yako. Hicho ndo kitu kitakachokupa baraka, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Na baraka za Mungu utazichota moja kwa moja unapotoa kwa ajili ya Mungu, na Mungu huwa anawapa thawabu wale watu wanaomwendea. Hicho kitu ukitembea nacho ukiamini, hautopambana nionekane nisifiwe na watumishi. Utapambana kufanya kazi ya Mungu na Mungu atakubariki kimya kimya na maisha yako yatakuwa ya thamani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.